Hii jamani, tutakuwa tunajifungia humu ndani tunajidanganya. Hapana, hapana, hapana. Lazima tuwe na utaratibu mzuri. Na nataka nikwambie Mheshimiwa Mwenyekiti, nisikilize. Sisi hali hii sio ya kwanza. Alizungumza hapa profesa. Sisi vita imeshapiganwa kwenye eneo ambako ndiko tunanunua mafuta. Ishapigana Wajemi vita, lakini hali yetu haikufikia kama hii ambayo vita inapigana Urusi ambako ni mbali. Hasa hebu niambie, kama hali hii vita inapigana Urusi na Ukraine, je, ingepigana hapa OPEC ambako ndiko tunanunua mafuta, tungeishi hapa? Watu leo hii kuna watu wanashindwa kufikisha wagonjwa hospitali wanakufa. Ndugu zangu, kukodi pikipiki gharama imeongezeka mara 10. Vijijini huko lita moja ya petroli inauzwa shilingi 4,000. Nani atakubali kumsafirisha mgonjwa wako kumkimbiza? Na ambulance za Watanzania ni pikipiki. Ni pikipiki za vijijini. Haya mambo lazima tuyazungumze katika ukubwa wake, tusiweke mambo ya siasa kwenye jambo hili. Hapana.
Taarifa.
Saidie mama kwenye jambo hili. Kwa hiyo mimi Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaka niseme hapa, hii itasaidia kushusha mfumuko wa bei. Tuna miaka 60 ya kuongoza hili taifa.
Taarifa.
Tuaje kuwa na hifadhi ya mafuta ya kwetu? Tunashindwaje?
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti.